Bwana asifiwe sana. Sijajua next week nitakuwa wapi, lakini Mungu anajua kule ambapo nitakuwa kuabudu na kumtumikia. Leo naabudu hapa nikiwa na mdogo wangu na ningependa wasalimie kabla sijazungumza. Naweza simama kuwasalimia. Huyo ni mdogo wangu wa nne kunifuatia. Na si tuko karibu sita. Tuombe kwa ajili ya somo leo. Baba yangu na Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, ninakushukuru sana katika mchana wa leo. Nakushukuru kwa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na watoto wako. Unafahamu ilivyokuwa ngumu hasa usiku wa leo kuamua kuja kusimama hapa. Lakini sasa Bwana, nakuomba uniweke msalabani, na sasa unipe maneno yako nizungumze na watoto wako yatakaotubariki sote na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako, na jina lako likaweze kutukuzwa. Bariki kila mmoja wetu katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Leo niliamua kufundisha mojawapo ya somo ambalo nalipenda sana. Nimelifundisha somo hili sehemu nyingi na nikaona pengine kwa kile kinaenda kufanyika leo linaweza ikawa ni somo sahihi kwetu sisi hapa kijiji. Na nimesema tu Yesu anakupenda. Na fungu letu kuu tunaweza kulisoma kwa pamoja tena, Yohana Mtakatifu sura ya 3 na aya ya 16. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Hata akamtoa mwana wa nini? Ili kila mtu afanye nini? Amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hili fungu watu wengi wameandika na kuandika. Wengine wameandika vitabu na vitabu kupitia fungu hili. Lina ujumbe mzito. Lina mambo karibu matano mazito. Lakini leo nahitaji tujifunze kwa kutumia hata lugha zetu za kawaida, ili ya kwamba sote tuone kile ambacho huyu Mwokozi alikitenda miaka 2000 iliyopita. Ni jambo ambalo si la kawaida, na wengine ambao hawamwamini Mungu mara nyingi wanashangazwa na kitendo hiki. Hivi kweli kilikuwa ni cha kweli ama si cha kweli? Lakini Roho wa Mungu anapowagusa, hatimaye huwa wanaamini ya kwamba huyu Mwokozi kweli alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Bwana asifiwe sana. Na katika ulimwengu huu ziko aina nyingi za upendo ambazo zinazungumzwa na wanadamu. Ziko aina nyingi, kama ambavyo unaweza kuona wengine wana upendo wa kifamilia, upendo wa kindugu, upendo wa kijamii, upendo wa kirafiki na kila namna. Pendo hizi zinaweza zijengwe juu ya upendo ambao leo mimi napenda kuweza kuzungumza kwenu. Pendo hizi za kupenda familia, kupenda kimahusiano, upendo wa kindugu, upendo wa kijamii, upendo. Viongozi wa kisiasa wanaweza kusema tunawapenda, viongozi wa kidini wanaweza kusema tunawapenda, lakini nyingine zinaweza zikawa hazijengwi katika upendo ambao leo mimi ningependa niweze kuzungumza. Zote hizi zipo kwenye Biblia. Unaweza ukaisoma hii Biblia yote, na tafsiri moja ambayo utaipata kwenye hii Biblia ni upendo. Bwana asifiwe. Hii Biblia Na ukiangalia vizuri nasema binadamu badilika kwa lile agizo la Mungu. Na hii ni kwa sababu ya upendo. Kama hauna upendo, huwezi kubadilika. You cannot change. You cannot be transformed. Hauwezi. Lazima ulijue hili pendo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata unapoifungua Biblia yako, hata kabla hujaifungua, kuna moja tu inasema ya kwamba upendo. Inasema nini? Upendo. Upendo tu, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo Biblia imezungumza hata upendo wa kifamilia, upendo wa kimahusiano, umezungumza upendo wa kijamii na kila namna. Na hizi zote kama hazijajengwa katika upendo wa Mungu, kama hazijajengwa katika upendo huu ambao leo nataka niuzungumze juu, upendo wa agape, upendo wa kujitoa nafsi kwa ajili ya watu wengine, ambao mwanadamu wa kwanza aliweza kuufanya, mwanadamu aliyekuwa na uungu, aliyeitwa Mungu, aliye mkombozi wa ulimwengu wote, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na si mwanadamu mwingine yeyote. Kama hauwezi kuongozwa na Roho wa Mungu, hata katika familia huwezi kuwa na upendo, hata katika mahusiano hauwezi kuwa na upendo, hata katika uongozi wako hauwezi kuwa na huu upendo. Kama upendo wako hauongozwi na Roho wa Mungu, utakuwa ukifanya kwa kuiga, kwamba kwa sababu mtu fulani anafanya, basi na mimi ngoja nifanye. Kwa sababu rais amesema nifanye, basi na mimi ngoja nifanye. Kwa sababu kanisa limesema nipende, basi na mimi ninapenda. Lakini sio unaongozwa ndani ya Roho wako, Roho wa Mungu anakuongoza. Ni kwa sababu watu fulani wamesema, sio ule wa hiari. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Kuna mambo kama 9. Matunda ya Roho Mtakatifu yako 9. Leo nitajaribu kufundisha sana, sitohubiri, nitafundisha sana. Kwa dakika kama nusu saa tu nitakuwa nishamaliza. Wagalatia 5 mstari wa 22. Yako matunda 9 ya Roho Mtakatifu. La mojawapo linaanza na upendo, love. Lakini haya matunda 9 ni matokeo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wagalatia 5 mstari wa 16. Anasema kubalini kuongozwa na Roho. Mkiongozwa na Roho hamtokuwa chini ya sheria. Lakini mkiongozwa na Roho mtaona matokeo yake. La kwanza anasema mtaanza kuwa na upendo. Bwana asifiwe sana. Mtakuwa na uvumilivu, mtakuwa na amani na furaha na mengine yako hapo. Kwa sababu upendo ndio tabia ya Mungu. Yaani upendo ni tabia ya Mungu. Hauwezi kuzungumza juu ya Biblia bila kuzungumza upendo. Kwa sababu upendo ni tabia ya nani? It is God's character. Ni tabia ya Mungu mwenyewe halisi kabisa kabisa. Na upendo huu Mungu mwenyewe ametupatia sisi wanadamu, ukijengwa katika misingi tu ya namna hii kwa sisi wanadamu, kwamba tumpende yeye Mungu aliyetuumba sisi na pia tuwapende wanadamu wenzetu. Tumpende Mungu aliyetuumba nani? Sisi. Alafu tuwapende na wanadamu wenzetu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 3 mpaka aya 17. Hizi ni amri 10 za Mungu. Za kwanza zile 4 ni kumpenda Mungu. Zile zinazobaki 6 ni kuwapenda wanadamu wenzetu. Lakini Wayahudi hawakulielewa hili, na wasomi na Mafarisayo wakamuuliza Yesu, hivi katika amri 10, katika zile amri ni Akawaambia hivi, mpende jirani yako kama nani? Lakini pia aliko lililo kuu, umpende nani pia? Umpende na Mungu. Kwa maana ya kwanza mpende Mungu kwanza, lakini lililo kuu anasema pia mpende na mwanadamu mwenzako kama nafsi yako. Penda Mungu alafu penda na mwanadamu mwenzako. Ameagawa mara mbili. Yohana wa kwanza sura ya 4 aya 20 na 21 inatusisitiza juu ya upendo, inazungumza juu ya upendo. Na huu sio upendo wa ile umempenda mke wako, umempenda rafiki yako wa kike ama wa kiume, umependa wafanyakazi wako. Unaweza kuwapenda tu kwa kusema unawapenda, lakini ndani hakuna, unatafuta faida yako nini mwenyewe. Huu hapa sio wa kutafuta faida yako wewe mwenyewe. Huu ni upendo ambao hauwezi kutenda jambo lolote lilo baya kwa yule ambaye ni unayemuona. Ndio maana Biblia inasema kama hauwezi kumpenda yule unayemuona, unawezaje kumpenda yule usiyemuona? Lakini wako ambao wanatumia advantage kwa sababu ya Mungu, basi wanaweza kutenda mambo ili wafanyiwe advantage. Mungu anasema pia kuna kitu kinaitwa self control katika yale matunda 9 ya Roho Mtakatifu. La mwisho anasema kuwa na kiasi, self control. Hilo labda siku moja nitalifundisha somo lake peke yake mwenyewe. Kwa hivyo Mungu anataka tuwe na huu upendo. Huwezi kuua, huwezi kuiba, huwezi kuzini, huwezi kufanya uasherati, hauwezi kwenda kwa miungu mingine if you love your God. Kama unampenda jirani yako, hauwezi kuiba, hauwezi kumfanyia ubaya, uko tayari kujitoa na kumsaidia kwa jambo lolote kwa sababu unampenda. Sio kwa kutangaziwa, si kwa kushurutishwa, ni jambo la hiari. Bwana asifiwe sana. Yaani ni la hiari, linakuja natural out, hata pasipo kufikiria mara mbili mbili. Yaani unapompenda mtu haufikirii mara mbili mbili. Ni sawa una mtoto wako, hauwezi kufikiria kwenda kumsomesha mtoto wako shule ya kimataifa, si ni kweli? Unamchukua tu unampeleka, na pesa unajua utalipa, unalipa tu kwa sababu ni mtoto wako, unampenda. Bwana asifiwe sana. Haufikirii kama unafikiria kumsomesha mtoto wako, kumsaidia mtoto wako, kumnunulia mtoto wako nguo nzuri ili upate faida fulani, bado. Lakini kama unapenda pasipo kuhitaji chochote, whatever, hata ikiwa ni hasara, hata ikiwa ni faida, umependa. Bwana asifiwe sana. Huu ndio upendo. Na upendo unazo sifa za kitabia. Bwana asifiwe sana. Nimewaambia leo nitafundisha na nitatumia tu dakika zangu kama kawaida ninavyotumia. Najua tumechelewa sana. Upendo unazo sifa za kitabia. Mungu ametuonyesha tabia hizi sifa za kitabia za upendo katika Biblia. Hakuna kitabu kingine kinachoweza kueleza zaidi ya Biblia takatifu. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ukianza aya 4, lakini hata ya kwanza na kuendelea kule, najaribu kufanya summary kwa sababu ya sitaki kutumia muda mrefu. Anaanza kuzungumza tena, anaanza na hubiri. Kama una yani wewe kama ni mhubiri hata unaweza kutoa unabii, if you don't have love, hiyo upendo wako ni nini? Ni bure. Hata mimi Rajabu kama ninahubiri alafu I don't practice what I preach, just nothing. Si ndio? Yaani ni sawa sawa na bure. Hakuna kile ninafanya. Hakuna kile ninafanya. Hakuna kile ninafanya. Kwa hiyo upendo una tabia, na nimezisummarize. Upendo una tabia ya kuvumilia. Na Mathayo sura ya 24 mstari wa 13, Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Baada ya matukio ya unabii kutajwa pale, usipokuwa na uvumilivu katika hii dunia, ambayo ni moja ya tabia za Upendo. Kwa maana kama humpendi Mungu, huwapendi wanadamu wenzako, hautokuwa na kitu kinaitwa hii tabia ya uvumilivu. Ndio utasikia mwingine anasema nimekata tamaa, nimemchoka Mungu, kwa sababu hajatambua uthamani wa upendo wa Mungu katika maisha yake. Bado hajaufahamu vizuri, bado hajauelewa vizuri. Anatumia nguvu zako wewe mwenyewe, sio ile Wagalatia 5 aya 16 kwamba Roho wa Mungu atuongoze, Roho wa Mungu adrive maisha yetu, Roho wa Mungu atawale ufahamu wangu, Roho wa Mungu atawale kila ninachokitenda. Bwana asifiwe sana. Upendo ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu. Bwana asifiwe sana. Upendo hautafuti mambo yake mwenyewe. I. Wale watu wa Western country wanasema I, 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 I. Hata chakula ni changu changu, anaweza hata asikukaribishe kidogo, lakini ni mimi, ni mimi, ni mimi. Ila upendo unasema kwamba not I, we. Bwana asifiwe sana. Tunapendana, hauoni uchungu au feel uchungu kabisa, hauhesabu mabaya. Wewe ulifanya hili mwaka fulani, ulifanya hili, ulifanya hili, ulifanya hili. Upendo hauna hiyo tabia. Bwana asifiwe sana. Yaani upendo hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Bwana asifiwe. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili katika yote. Ukisoma hiyo Biblia vizuri, ambao pia hiyo wa Korintho anasema kuna imani, alafu kuna tumaini, lakini mwisho ana conclude katika hili upendo ndio zaidi. Katika hili love, upendo ndio zaidi ya yote. Yaani upendo ndio kila kitu. Upendo unapaswa utawale kwa kanisa la Mungu. Upendo ndio unaweza kutusaidia na kutuongoza kuifanya kazi hii ya Mungu vyema. Upendo. Pasipo upendo hakuna lolote. Na hii inapaswa kuwa ndiyo tabia ya wale ambao wanamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hakuna shortcut, hakuna kitu kingine. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hii ni tabia inapaswa kuwa kwa wote ambao wanamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu wamejengwa katika msingi imara, msingi ambao hauwezi kuyumbishwa na jambo lolote, msingi ambao wao wanamtegemea Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Mathayo, kama wewe unamchukia ndugu yako, unamchukia rafiki yako, hata yule adui yako usimchukie, just show him love. Mathayo 5 aya 43. Najaribu tu kuwasomea haya mafungu leo, nimewambia nataka tujifunze, sihubiri leo, tunajifunza. Bwana asifiwe sana. Mathayo 5 aya 43 mpaka 48 ina maneno mazuri sana. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 13 mpaka mstari wa 24. Na pia waraka huo huo wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya 7 mpaka aya ya 21. Sura ya 4 aya 7 mpaka aya 21. Marafiki zangu, upendo ni kitendo cha kujali na kuwajali ambao hawapendeki na hata wanaotuudhi na kutuchukiza. Upendo ni kuwa na huruma. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakati fulani wiki iliyopita, wakati kabla nilipokuwa Tegeta, nilifundisha kwenye kitabu cha Mathayo.
Nafikiri sura ya 9 aya 33 na kuendelea. Kulikuwa na mkutano mkubwa umekusanyika, na Yesu alipokuwa anautazama huu mkutano, jambo moja tu anasema alikuwa he had a compassion with them. Aliwajali, yani alijawa na huruma. Huruma ni upendo. Aliwaonyesha upendo. Akasema hapana, haiwezekani namna hii. Kwingine unaona anawaambia wanafunzi wake, leteni hiyo mikate, leteni hao samaki. Akaomba. Lakini unajua wanafunzi wake wanaanza kujiuliza maswali, sasa tutakula chakula wapi? Tutapata wapi chakula? Tutapata wapi samaki wengine? Wanajiuliza tu maswali kwa sababu bado wana selfish, hawajui nini kile Yesu anakitenda hapa duniani. Upendo ni kuwa na huruma. Haleluya.
Amina.
Upendo ni kuwajali wengine. Upendo ukiwa nao hauhitaji promotion, by the way. Nasema hili kwa kweli kabisa. Ukiwa na upendo ambao Kristo aliutenda hapa duniani hauhitaji promotion kwa jambo lolote. Maana katika kuisoma kwangu hii Biblia takatifu hii, sijaiona wakifanyiwa promotion ya watumishi wa Mungu kujua kuwa na upendo. Hii Biblia yote. Upendo, ukiwa na upendo unaleta umoja katika jamii. Kama tutakuwa na utofauti, tumwalike Yesu ndani ya mioyo yetu, tutakuwa na umoja. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katika kanisa, upendo huleta umoja katika kanisa, katika familia na ndoa, katika uhusiano wa kiuchumba na kila namna, na unaleta utukufu. Yohana sura ya 17, Yesu aliwaombea wanafunzi wake, na alipokuwa anawaombea umoja alitamka akawasema wapendane. Bwana asifiwe sana. Tena mpendane ninyi kwa ninyi. Alafu anasema ndipo watakapouona utukufu. Haya maneno utaona kwenye Yohana 17. Watauona utukufu wake. Marafiki zangu, kitendo hiki cha upendo wa agape ndicho ambacho Yesu alikitenda miaka 2000 iliyopita. Na sio tu 2000 iliyopita, hata kabla Yesu Kristo hajaja hapa duniani, Yesu alikitenda kitendo hiki kwa kutuandalia mpango wa ukombozi. Bwana asifiwe sana. Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 4. Mungu aliandaa mpango wa kuweza kutukomboa sisi, akatuchagua hata kabla dhambi haijaanza kutajwa hapa duniani, Adam na Hawa hawajafa. Alishatengeneza mipango yote. Akasema kwa njia yoyote ile, mimi ninyi nimekwisha wachagua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8, akaacha fahari zote kule juu mbinguni. Akasema nini? Ndio fungu hilo tumesoma Yohana 3:16, kwa sababu ya upendo akashuka hapa duniani, akashuka akawa maskini, akafanyika laana, akafanyika kila aina ya chukizo. Kwa nini? Ili mimi na wewe niweze kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Sio kitendo cha kawaida, sio kitendo kile ambacho ni cha kawaida. Wewe nasoma hii Biblia yangu jana na leo, kwa najaribu kuangalia ili fungu kiundani. Hivi kwa nini Yesu, yani Yesu umeacha fahari zote kule mbinguni, umekuja umezaliwa kwenye zizi la ng'ombe kwa mtu maskini, eneo maskini, umeishi maisha ya ajabu. Kwa Yesu, kwa nini? Kwa nini Yesu? Lakini hii ni kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu ya upendo. Amepigwa msalabani, anatukanwa, yule mwizi mwingine anamdharau, anafanya kila namna. Lakini huyu Yesu watu walimdharau, walimtukana, walimuita wao wanafanya kazi kwa nguvu za shetani.
Alitupenda sisi wanadamu. Anamwambia huyu Nikodemo usiku, alifikiria kwamba wokovu tu labda ni kwa ajili ya Wayahudi peke yake. Yesu anamwambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwamba alipenda dunia na mambo yake, alimpenda mwanadamu. Alimpenda humankind. Alimpenda mwanadamu. Akaja akamfia. Akasema huyu mwanadamu sitaki apotee, nataka awe na uzima wa milele. Kwa hivyo, kwa maana nyingine, hatuhitaji kufurahia hata mtu mmoja aweze kupotea. Hata kule Kipatimo hatuhitaji kuona hata mtu mmoja akipotea. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji watu waweze kuokolewa. Hili ni jambo la ajabu sana. Musa alipokuwa kwa Farao na fahari zote alizokuwa nazo, hata aliua Musa. Musa hakuna kitu alikikosa. Hakuna kitu alikosa kwa Farao. Hakuna kitu alikosa. Lakini Musa akasema nitakaaje kwenye hili jumba hili? Akaacha. Akaisikia sauti. Bwana asifiwe sana. Akasema ngoja niende nikawaokoe wenzangu, nikawaokoe wenzangu. Lazima niende. Marafiki zangu, wako watu wengi wameacha mambo mengi katika hii dunia kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa sababu ya Yesu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Hauwezi kufunzwa na mwanadamu huu upendo. Unaweza kufunzwa na Roho Mtakatifu peke yake. Hata katika vyuo vikuu vya theolojia na kila mahali wanaweza kuelezea tu habari ya upendo huu, lakini yuko mmoja anaweza kukuongoza na kukufunza vizuri, na huyu si mwingine. Leo nahitaji uwe naye. Bwana asifiwe. Nahitaji ayaongoze maisha yako asubuhi ya leo na milele zote. Huyu ni Roho Mtakatifu na yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Yuko, hayuko mbali, hata anazungumza na wewe, anataka kuzungumza na wewe. Na ikiwa utamwacha huyu Roho Mtakatifu, Biblia imesema siku za mwisho watu wengi upendo utapoa, watauana, watapenda fedha, watakuwa ni wenye kiburi, kiburi, proud, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani na kila namna, wasio safi, wasio na suluhu, wasingiziaji. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 9. Haya yote yametimia leo, na in fact yanatokea. Watu watachukiana, watapambana. Kuna kesi mbili zimetokea hii wiki, mwezi huu na mwezi uliopita. Hawa wote ni Wakristo, ni watu wazuri sana. Kule Kenya mwanaume anachukua tu panga anaua mke wake. Kuna mama mmoja ni tajiri na mume wake alikuwa ni tajiri sana, ameua tu mume wake, tumbukiza kwenye lishimo la takataka la maji machafu, tumbukiza, ametumbukiza na anakana kabisa, lakini watu wanajua ameua. Hivi karibuni hapa hapa Tanzania, miaka miwili iliyopita, kama sio mwaka jana, mwaka huu tena, ndani ya nyumba hii ya Mungu, mwanaume tu akaua mke wake na mtoto. Hiyo mlisikia, mnafahamu vizuri. Upendo umepoa, upendo, upendo. Kuna rafiki yangu mmoja, nikiwa bado mdogo mdogo najiunga na hii imani, nilikuwa sina nguvu nguvu sana, akaniambia mjomba wangu ameuawa na ndugu yake. Ni vitu vya kawaida tu, vitu vya kawaida, because love imepungua. Watu hawazungumzi, watu hawaongei, watu wako tayari kufanya lolote. Na Biblia Imeyasema haya yako wazi. Warumi sura ya 3. Pata muda wako isome vizuri. Labda ngoja hii nisome. Roho aliniambia hapa nisome hii. Ngoja nisome, nafsi yangu inaniongoza nisome. Warumi sura ya 3. Warumi sura ya 3. Warumi sura ya 3 kuanzia mstari wa 10. Nasema kama ilivyoandikwa kwamba hakuna mwenye haki hata nini? Hata mmoja. Hakuna afahamuye. Hakuna amtafutaye nani? Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata nani? Koo lao ni kaburi nini? Kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira ichini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Miguu yao ina mbio kumwaga nini? Damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakuko machoni pao. Because hakuna love. Hakuna love. Lakini Biblia imesema pamoja na yote haya, tukiwa na upendo tutavumilia hata mwisho. Bwana asifiwe sana. Mimi leo nawapendekezea tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na usikubali kutumia nguvu zako mwenyewe. You cannot. Hauwezi kuwa na huu upendo. Usikubali kutumia uwezo wako mwenyewe. Jaribu kumuomba Roho Mtakatifu akusaidie. Haleluya. Ndio maana anasema upendo ni furaha, ni kweli nini? Desturi yake kufanya nini? Kuzisahihisha njia ngapi? Njia zetu zote. Upendo, love. Upendo. Kile kitabu cha namba 150 inasema kwamba hasha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie ndimi zisichafuke, nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Neni Yesu. Napoenda kumalizia somo hili, sikiliza maneno haya. Napenda kusoma watu wana theolojia na watu tofauti tofauti. Kuna mtu mmoja mnamfahamu anaitwa Martin Luther. Amesema maneno haya: nimeamua kukaa katika pendo, kwani chuki ni nini? Ni mzigo mzito kubeba. Chuki ni mzigo mzito. Lakini anasema giza haliwezi fukuzwa na nini? Na giza. Ni nuru tu. Chuki haiwezi fukuzwa na chuki, ila upendo tu. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo, upendo rafiki yangu. Siwezi sema mimi nawapenda ninyi nyote, na siwezi sema hivyo, maana mimi ni mdhambi kama ninyi. Lakini naomba Roho Mtakatifu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Naomba Roho Mtakatifu atuangazie ndani ya mioyo yetu. Naomba Roho Mtakatifu atuongoze tuwa na hili pendo la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tukiwa na hili pendo la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, leo tutakuwa tayari kufanya yote kwa ajili ya Yesu. Hatuhitaji promotion. Hautohitaji kuambiwa fanya hichi, fanya hichi. Utafanya kwa moyo wa hiari kwa sababu unajua nini ambacho Yesu ametenda katika maisha yako. Kwa hivyo nitoe wito. Niambiwa wenzetu wako kule Kipatimu, lakini sio Kipatimu. Kila sehemu tutakuja kuwa na mikutano mingine ya Injili baada ya Kipatimu. Bwana anataka tutoe kwa ajili ya watu wengine. Sio leo tu mwisho. Hata iendelee hivyo, uendelee kutoa tu kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ametenda mengi katika maisha yetu. Hautoi ili tu upate.
Kuponywa ama utendewe miujiza. Bwana alishakutendea miujiza. Bwana alishakuponya. Bwana alishakupa mibaraka yote. Haleluya. Alishatenda kila kitu kwa ajili ya maisha yako. Anasema tu, nimekushirikisha hii kazi takatifu, nimekuteua ili ufanye pamoja nami. Kwa tunaimba huu wimbo 199. Wewe ile sadaka ulio nayo ambayo Bwana amekubariki, njoo ilete kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ikafanye kazi ya Mungu, watu wakamuone Kristo. Fanya tu, usihesabu kwamba kuna faida fulani nitaipata ama kitu fulani nitapata, kwa sababu Yesu alitenda tu yote haya, hakuhitaji kuona faida yoyote, lakini wewe uwe na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Tuimbe huu wimbo, si waongozaji wa kwako. Nimesema tuimbe namba 199. Upendo ni furaha. Kati tunaimba huu wimbo, njoo mtolee Bwana sadaka yako. Kama unayo leo hapa, ilete mbele za Bwana. Kama unaona utaandika, weka hadi ukatoa, andika. Andika na namba yako ya simu. Lakini nenda kwa mwazini, muone mzee wa kanisa, umwambie mimi nimeandika hii cheki. Bwana asifiwe sana. Kwamba nimeandika hii cheki, nataka kazi ya Mungu ikamalizwe kule. Kuna ujenzi, kuna kanisa, likajengwe kanisa zuri, watu waabudu kwenye nyumba nzuri, waseme kweli hawa ni Waadventista wa Sabato, wametuletea injili hapa. Haleluya,
Amina.
wametuletea injili, sio tu maneno, lakini wamefanya na vitendo. Haleluya. This love. Wale ambao wako tayari kuanza kutoa, wakati tunaimba wimbo huu, waimbishaji, imbeni tu, mimi nitakuwa nazungumza polepole. Njoo tu mletee Bwana wakati huu wimbo unaimbwa.